Abi Ndoye ni muuguzi katika zahanati moja nchini Senegal. Anasema faraja yake kubwa huwa ni wakati anapomkumbatia mtoto mchanga punde baada ya kuzaliwa. Hata hivyo, licha ya fanaka nyingi alizonazo muuguzi huyu, anahofia kuwapoteza wanawake wengi wajawazito ambao wamekimbilia huduma za wakunga wa kiasili badala ya wahudumu wa afya waliohitimu.
Il faut la surveiller, faire le partogramme. Et quand je suis une
Wakati wote nikimsaidia mwanamke kujifungua na mtoto anatoka akiwa salama, hiyo ndiyo furaha na faraja yangu.
Lakini sasa anakabiliana na wimbi linaloenziwa na wanawake wengi.
Aime vraiment faire les
Wanawake wanapenda sana kukandwa na wakandaji wa kiasili. Hii ndiyo changamoto kubwa inayotukabili. Wengi huamua kukandwa tumboni kiasi cha mtoto aliyebebwa kuzungushwa.
Seen hôpital ñoom soxna bii.
Mariette, pourquoi tu étais partie chez le Montcat?
J'étais pas parce que ma belle-mère m'avait conseillé.
Mavia wangu alinishauri kupata huduma za wakandaji wakati nilipotunga mimba ya kwanza.
À chaque fois que je suis enceinte,
Tangu wakati huo nimekuwa nikipata huduma zao kila nikiwa mjamzito.
Je suis allée, elle m'avait fait comme une massage.
Nilihisi maumivu wakati huo na iligunduliwa mtoto hakuwa amekaa salama, hivyo akanikanda na maumivu yakaisha.
Bien. Ouais.
Donc tu te sens mieux quand tu étais partie là-bas?
Oui, parce qu'en revenant, j'ai marché mieux qu'avant.
Avant de partir.
Ni utamaduni ambao unaigwa maeneo mengi barani Afrika. Kando na kutoa ushauri kwa wanawake wajawazito, baadhi ya wakandaji vilevile wanatoa huduma za ukunga. Mama Milka Daido ni mkandaji na mkunga kutoka kisiwani Mombasa, pwani ya Kenya.
Watu wengi sana mpaka sasa wengi sana wanashangaa, lakini mimi mama na masaji na miguu mjamzito, na masaji nyonga. Mama kama hana mimba na masaji na mguu. Mimi sana sana situmii mikono. Hata nikimkanyaga huyu mama hivi, huyu mtoto haumii tumboni. Mama anakuwa sawa na mtoto pia anakuwa sawa tumboni. Na watu wengi wanalalamika kwambia mama akikanyagwa akiwa mjamzito mtoto anakufa tumboni, lakini watoto wote ambao nimeanza hii kazi hakuna mtoto wote ambaye nimekanyaga amekufia tumboni. Watoto wote wakitoka anatoka vizuri.
Wataalamu wa afya sasa wanaonya kwamba ukandaji wa wanawake wajawazito unaweza ukahatarisha maisha ya mama na mtoto.
Haifai kabisa mama mjamzito kukandwa tumboni tena kwa nguvu. Kumkanda mama tumboni akiwa mjamzito kunaweza kusababisha akapata uchungu wa kujifungua. Lingine ni kwamba unapomkanda kwa nguvu mama mjamzito, unaweza kukata kitovu cha mtoto akiwa angali tumboni. Hili likitokea, lazima kutafuta huduma za afya tena kwa haraka. Iwapo mama hatapokea matibabu kwa haraka, kuna hatari ya kupoteza maisha yake na mwanawe.
Lakini licha ya wasiwasi huu wa kukandwa wakati mama akiwa mjamzito, kuna faida zake. Mama huyu ambaye anakandwa na Bi Milka Daido anakaribia sana kujifungua.
Nilipokuja nilikuwa nasikia naumwa na kiuno na huku miguu haikanyagi, nilikuwa nasikia niko mzito, hata kulala hapa nilishindwa, lakini venye sahii naweza hata fanya miguu hivi, nasikia niko mwepesi sana, niko sawa, hata naweza fanya hivi.
Mama akishapata ujauzito 8 months naanza kummasaji sasa, ile kila 2 weeks na masaji, kila 2 weeks na masaji mpaka mama afikishe kuzaa. Namwangalia, lakini nahakikisha ameenda kliniki.
Dkt. Bosire, licha ya kuonya kuhusu baadhi ya huduma za wakunga na wakandaji, anasema wahudumu hawa pia wana nafasi muhimu katika jamii.
The emotional
Wahudumu hawa wanatoa msaada muhimu sana, hususan wa kimawazo kwa wanawake wajawazito. Hivyo ni muhimu sana kushirikiana nao na kufahamu mipaka yao.
Turejee tena nchini Senegal ambako muuguzi Abi ameanza kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa ushirikiano kati ya wakunga wa kiasili, wakandaji na wataalamu wa afya.
Ni may xam ni may xamee ne am na difficulté.
Hivi ndivyo nagundua ikiwa mama mjamzito ana kasoro yoyote.
Yéen ñi jël kii rek.
Mimi humpapasa mama sawasawa na wanavyofanya wauguzi, na hapo nitaelewa jinsi mtoto alivyo.
Nag dinaa ko seet ba xam.
Ikiwa mtoto hakai salama, mimi hukanda tumbo ya mama na kumrejesha mtoto katika hali shwari.
Ci ba mu dellu palaasam.
Yooyu moom wóorul.
Hiyo siyo salama. Wakati unapomkanda mama mjamzito na nguvu, mtoto anaweza akapinduka na ukahatarisha afya na maisha ya mama na mtoto. Unaweza ukamsababishia mama kupatwa na msukumo wa damu. Unapogundua kwamba mtoto hayuko salama, ni vyema kumpeleka hospitalini mara moja.
Teel leen a gis pour prise en charge.
Abi anasema wakunga wa kiasili wanaweza wakatumiwa kuwashawishi wanawake wengi wajawazito kwenda hospitalini kupata matibabu.
Léeg-léeg boo leen di jàllalee hôpital.
Mara nyingi mama anapofika mara ya kwanza hospitalini harudi tena. Ikiwa atapata tatizo fulani, hapo ndio atakapofika hospitalini. Mimi nakushauri, wanawake wakija kwako, naomba uwashauri wafike hospitalini.
Ca dispensaire ba.
Mimi si mbaya. Siwezi si mbaya. Nadhani ulifanywa ya kwanza.
Kushirikisha utamaduni na utaalam wa kisasa wa afya ni hatua moja ya kuimarisha afya ya uzazi. Ni jukumu muhimu ambalo wauguzi wengi kama Abi wameanza kuhimiza.
On ne peut pas.
Hatuwezi kuwazuia wanawake kutafuta huduma za wakandaji na wakunga. Lazima watawatafuta. Muhimu kwangu ni kuweza kushirikiana nao.
Ces moccukat là ensemble.